Mtu yoyote asiyesoma neno la Mungu, hajaoa, hajaolewa, kwa sababu ni kipofu, haoni, anaweza akachagua mke asiye wa sawa, mume sio wa sawa, na ndoa ikawa shubiri. Ukalia kila siku kwa sababu wewe kiatu chako mguu wako namba 6, umeenda kuvaa kiatu namba 9, hakikutoshi. Utaweka matambara mbele, si ndio ile kiatu kikutoshe? Kidole kitaanza kukua cheusi kwa sababu kimeoza. Wewe unavaa namba 6, unaenda kuchukua kiatu namba 4, unang'ang'aniza weke mguu sawa, mguu unaweza ukaingia lakini unaanza kutembea hivi. Miguu viatu vimebana. Kwa hiyo ukiwa usome Biblia hata unapoingia kwenye ndoa, kwa sababu ni kipofu uoni, unaweza ukaoa mwanamke sio, unaweza ukaolewa na mtu sio. Na ndio maana ndoa siku 2 siku 3 zimekufa. Kwa sababu walikuwa ni vipofu. Hakuna neno la Mungu ambaye ndio taa na mwanga ya miguu yangu. Ninaponyanyua mguu hivi kama naona, najua nakanyaga wapi, najua nakanyaga wapi, naenda wapi. Kwa hiyo hata mtu unayemchukua ni mtu wa sawa, ukirudi kwenye maisha unaendelea mbele. Vijana ambaye hamjaoa na kuolewa, kama usome Biblia lazima uangukie pua tu. Kwa sababu utamuona mtu kwa muonekano wake, utamchagua kwa sababu anavyoonekana, kumbe sio mtu wako wa sawa. Lakini njia ya kupona ni kusoma Biblia kila siku.